Nyingine, barabara hii ya Kibaoni hadi kiwanda cha Twiga imeleta tena maafa kama ilivyo ada ya kawaida, lakini wananchi wamelalamikia sana siku nyingi kwamba hii barabara pamoja na ufinyu, lakini na mteremko mkali, na pengine kufika hatua ya kupendekeza iwepo njia mbadala inayozunguka eneo hili kutokea Boko Magereza. Lakini tunashuhudia leo lori lingine lililojaa simenti zaidi ya tani 40 limeingia kwenye maduka yapatayo 4 na kulipuka moto kutokana na ile shoti ya betri ya gari yake. Na hapa jitihada za kuokoa zinaendelea, lakini tumebaini kwamba kuna mtoto mchanga ambaye ametoka chini ya ufuko, lakini wanauliza, je, mtoto huyu kaja na nani? Haieleweki kaja na nani. Mtoto yupo, hajaeleweka kaja na nani, lakini bado jitihada za kuangalia maafa zaidi, pengine kuna vifo au majeruhi, bado haijafahamika. Jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Mabwepande liko hapa tayari na vikosi vya zimamoto kuhakikisha na uokoaji, wanaendelea na juhudi za kuangalia madhara na athari za ajali hii.
Sasa hivi tunapoingia mtamboni, nafanya jitihada ya kuwapata wamiliki kwa sababu ninawafahamu. Nimetuma vijana wangu wanisaidie ili waweze kupatikana hawa watu tuweze kujua wako salama au ikoje. La hasha.
Labda ni nyumba au fremu ngapi zimesombwa na hii gari?
Fremu ambazo ninavyojua hapa kama 1, 2, 3, 4, kama 5, 6 hivi. Lakini bado sina taarifa ya kwamba labda kuna watu wamefanya nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tutaendelea kupeana update kwa kwamba tulikaa kipindi hicho tukiwa na Mheshimiwa DC Godwin Gondwe, na tulikaa na tukaunda grupu la wananchi ambapo kwamba sasa tulishakubaliana serikali kwamba barabara hii iwe na mchepuko wa kupita mashamba ya jeshi kwenda kutokea Boko kuelekea njia nyingine. Hiyo tayari ilishapitishwa, lakini bado iko kwenye utaratibu. Lakini tayari barabara hii wakati wowote itapanuliwa kwa ajili ya kupisha tuondokane na huu mfumo wa barabara nyembamba ambapo kwamba hata kama inatokea dharura inashindikana kwa mwananchi kuweza kujisalimisha au kujisaidia. Kwa maana kwamba kama barabara hii ingekuwa pana hata haya mambo yasingekuwepo, mwandishi wa habari.